Lakini pia tumshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anaendelea kuiongoza nchi vyema. Tuna amani wa Tanzania na ndio maana tunakutana hapa tunazungumza kuhusu mambo ya sanaa. Lakini pia tumshukuru kipekee waziri wetu Dr. Damas Ndumbaro, waziri wa utamaduni, sanaa na michezo, naibu waziri wetu Hamisi Mwinjuma mwana FA, katibu wetu Saidi Yakubu, wote hawa wanaendelea kuiongoza wizara vizuri, na sisi Baraza la Sanaa la Taifa kwa kweli tunajitahidi sana kwenda na kasi yao, na kasi yetu sasa hivi ni moja tu, kuwaletea maendeleo wasanii wa Tanzania, wanaofanya kazi za sanaa, wadau wa sanaa wanafanya kazi zao vizuri ili sanaa yetu iende mbele. Sasa umezungumzia kidogo kuhusu Baraza la Sanaa la Taifa. Watu wanafikiri tu bwana, ukisikia BASATA wapiga pini wameshafika. Lakini sisi tunakwambia kabisa kwamba kwa mwaka huu ambao umeisha, sasa hivi tumeanza mwaka mpya, tulikuwa tunajivunia Baraza la Sanaa la Taifa limeendelea kutengeneza mahusiano mazuri na wasanii. Baraza la Sanaa la Taifa sio polisi, tuko hapa kwa ajili ya kuwalea wasanii. Hata wasanii wanaokengeuka kidogo tunawarudisha. Hapa muda si mchache tu nimetoka kuongea na mtaalamu wa kuchana mistari Nay wa Mitego. Anasema mlezi wangu hivi nimefungiwa mimi kufanya show. Nawaambia wewe hujafungiwa kufanya show. Sisi tulikuita mara ya kwanza haukuja. Mara ya pili haukuja. Alafu unatokea huko Makambako akasema bwana wadau wangu we. Tukasema Makambako kwamba hebu msimulishe kidogo, mwambie bwana hebu kimbia mara moja usikize BASATA. Na alifika hapa vizuri. Leo namwambia bwana wewe sisi hatujakufungia. Tunakusikiliza. Wewe ni mtoto wetu. Tuko kukulea. Kwa tumempa siku 7 tumsikilize. Bwana sisi BASATA tunaona bwana hapa kidogo hebu tukae vizuri. Hebu tufundishane vizuri. Akasema sawa baba. Nikamwambia wewe endelea kupiga show, hakuna mtu aliyekufungia. Kwa hiyo sasa hivi anapiga makofi anasema da narudi zangu tena wapi? Kwa hiyo hii ndio BASATA na hii ndio serikali. Lakini kama mtoto anakosea na anakubali kuja, tunakaa pamoja tunaelekezana. Kuna ubaya jamani? Hakuna ubaya. Kwa hiyo hii ndio tunayoitaka. Kwa hiyo Baraza la Sanaa Taifa linavyosema bwana msanii njoo, sisi sasa hivi hatutaki mambo ya kufungia fungia watu. Tunataka wasanii wafanye kazi zao. Lakini kumbuka tuna jukumu moja kubwa tu. Hata Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anasema swala zima la maadili. Tufanye kazi lakini tufuate maadili ya Kitanzania. Ni muhimu. Kwa hiyo hilo tunaendelea nalo, na sisi hii ndio BASATA tunayoitaka. Na huyu rais ndio anataka watu wafanye kazi vizuri bila kukwaruzana. Lakini Baraza la Sanaa la Taifa pamoja na hayo yote, tuna mipango mingi na sisi tunafanya. Kwa mfano umetaja habari ya sanaa mtaa kwa mtaa. Huu ni mradi ambao unasimamiwa na Baraza la Sanaa la Taifa. Mwaka jana tuliuzindua kule Rufiji. Tulivyotoka kule Rufiji tulienda kule Arusha mjini, tukaenda kule Karatu, tukaenda Mwanza, na mwaka huu tukaanza kwenye tamasha la utamaduni pale Njombe. Siku mbili kabla BASATA tulikiwasha pale, tukasema Njombe Vibe sanaa mtaa kwa mtaa. Lakini unajua kama mnavyojua kwamba tasnia ya sanaa sasa hivi vipaji viko vingi, lakini kulikuwa bado uwekezaji mkubwa haujafanyika kugundua kwamba hivi vipaji viko wapi. Lakini tuna wasanii wakubwa kama mnavyojua, wameendelea kutengeneza majina yao, hawashuki, hawaboi, hawapoi. Lakini pia kuna vijana wadogo huku wanachipukia. Lakini baraza hatuwezi kusubiri tu hapo ofisini, lazima twende sisi mitaani ambako yawezekana watu wengine hawafiki, lakini kule watu wanafurahi kuona baraza lao linawatembelea kwenye mitaa. Na tukifika kule tunafunga mitaa, tunafunga mitaa husika. Jamani, anayechora achore, anayeimba aimbe, anayetaka kuigiza aje. Sisi kama Baraza la Sanaa la Taifa tuko hapa kwa ajili ya kuwatambua. Kwanza moja, watu wanafurahi sana kwamba tunafika kule waliko watu wengi zaidi ambao wana hamu ya kuliona baraza lao la sanaa.
Hongera sana kwa hilo.
Asante sana. Lakini la pili, mtaa kwa mtaa, pamoja na kwamba tunaibua vipaji vipya, lakini pia tunatumia wasanii wa mkoa husika, wa wilaya husika. Kwanza tukifika pale tunafanya utafiti kidogo, jamaa, wasanii gani hapa mnaona hapa ni manguli, wako moto. Kwa hiyo wale tunawaita, tunakaa nao, tunawaambia bana, sasa sisi wote tunakwenda kwenye mitaa kuhamasisha na wale wengine ambao hawajaibuka. Kwa hiyo utakuta kwa mfano mwaka huu tulivyokuwa kule Njombe. Kule Njombe sisi tukasema bana, hebu tumpeleke kule mzee Sholo Mwamba kule Wasingeli. Wakasema huko tuna Sholo Mwamba wetu.
Okay.
Yuko kule kijana moja anaimba singeli hujawahi kuona. Lakini wakasema Bongo Flava, wakasema na sisi tuna mtu wetu, mshawahi kumsikia mtu anasema B2K?
BTK yule yule.
Unaona mambo yake? Sio wa mchezo B2K. Lakini ukimshusha kule, yani msanii mkali wa Bongo Flava B2K kule, tulikuwa tunashangaa Baraza la Sanaa la Taifa. Mpaka mkia mgazi, yani anajaza. Utafikiri leo hapa je, ameingia hapa Harmonize?
Ndio.
Unaona? Kwa hiyo sasa pia wale tukienda kule kama Baraza la Sanaa la Taifa, tukikaa nao kule wanafurahi. Kwanza moja tunawapa kazi. Kwa sababu bana tutakuwa na ninyi lakini tunawapa gigi. So unajua ni biashara yetu ya sanaa. Leo unapata gigi, kesho upate. Kwa hiyo tunasema tunaishi kwenye gigi economy. Maokoto. Maokoto unapiga leo, kesho unapiga. Kwa hiyo wanafurahi. Na ndio maana hii sanaa mtaa kwa mtaa, sisi imekuwa na project kubwa na tukaiandikia pia vizuri, tukashirikiana na wenzetu wa kituo cha utamaduni cha Ufaransa, Alliance Française, tukasema bwana, haba hii kitu sasa tutengeneze pia iitwe ni BASATA Vibes.
Okay. Yaani nilikuwa nataka nije huko maana naona mtaa kwa mtaa alafu kuna BASATA vibe. Kumbe ndo huku.
Ndo huko huko tuliko.
Okay.
Sasa BASATA Vibes tulivyoiseti sasa ni mradi ambao ni mpya wa Baraza la Sanaa la Taifa wenye malengo makuu matatu. Lengo la kwanza BASATA Vibes ni kuwapa platform wasanii ambao hawafahamiki katika mikoa yao husika. Na BASATA Vibes itaandaa matukio ya sanaa 12 katika mikoa 10 ya Tanzania bara, lakini pia tutaandaa onyesho moja kule Zanzibar kwa kudumisha mashirikiano yetu kati ya Baraza la Sanaa la Taifa la Tanzania bara na lile la Zanzibar. Lakini katika hili jukwaa la BASATA Vibes tulivyo reform ni kwamba asubuhi tunasema BASATA Vibes mtaa kwa mtaa. Kwa hiyo tutakuwa mitaani kusaka vipaji vile, lakini jioni tutakuwa na concert sasa inayowaleta na wale wasanii wanaohusika kwenye ule mkoa husika. Na je, kama kuna kipaji kingine, kama ni cha uimbaji tumekigundua, ni kama cha uchoraji tumekigundua, na wenyewe wanapata platform jioni ile tena kuja pamoja nao wanapata platform ya kuperform kwenye jukwaa la BASATA Vibes.
Kabla tujaendelea, makofi kidogo kwa BASATA.
Kwa hiyo maana yake nini? Na jukwaa hili la BASATA Vibes, moja ya lengo la Baraza la Sanaa la Taifa ni kuwatafutia masoko wasanii. Unajua msanii anasema BASATA tu, yani wenyewe kazi yao tu hivi na hivi, kwa sababu wenyewe wanatufanyia nini? Kwa hiyo mradi huu wasanii watakuwa kuwa wanapanda, watakuwa wanalipwa maokoto yao na Baraza la Sanaa la Taifa. Kwa hiyo na sisi kama walezi tunataka nao wajivunie vijana wetu, wasema bwana, BASATA bwana, leo nimesaini maokoto kutoka BASATA. Kwa hiyo na hiyo nesi tunarudisha na wenyewe kwao. Sio kazi yetu tunataka vibali tu, vibali tu, je, tunapeleka nini? Kwa hiyo hili ni jukwaa la matukio ya sanaa 12. Na uzuri wa BASATA Vibes hatudili peke yake na muziki. Sanaa zote, sanaa za maonesho watakuwepo, kwa maana ya kwamba vikundi vya ngoma vitakuwepo, kwa maana ya kwamba kama kuna ma MC waliobobea katika mikoa husika, na wenyewe tutawafanyia usaili kuhosti jukwaa la BASATA Vibes. Na kama kuna watangazaji kule kwenye mikoa husika, na wenyewe pia tutawaalika waje kwenye BASATA Vibes. Kwa hiyo ni Baraza la Sanaa Taifa mtaa kwa mtaa kwenda huko kujitangaza. Moja, tunataka watu waifahamu vizuri BASATA, lakini pia tuongeze kujitangaza, wasanii wengi wajisajili Baraza la Sanaa la Taifa, warasimishwe ili wafanye kazi zao vizuri. Kwa mfano sasa hivi wasanii wanapata mikopo. Hii mikopo tunasema lazima uwe msanii. Kwa hiyo lazima usajiliwe Baraza la Sanaa la Taifa. Sasa hii ni matukio 12. Hiyo ya kwanza, lengo la kwanza la BASATA Vibes. Lengo la pili tutafanya mafunzo kwa maafisa utamaduni 50 kutoka katika hii mikoa ambayo tutakwenda kufanya BASATA Vibes. Na mafundisho yetu katika maafisa utamaduni hawa tutajilenga zaidi katika swala zima la entertainment, yani burudani. Unapoandaa tukio la burudani kwa dunia ya sasa hivi ni